Huku rekodi kule kisasi litakufa jitu. Litakufa jitu kwenye uwanja wa Mkapa leo Jumatatu, ambapo kutakuwa na mchezo mkali wa ligi kuu bara kati ya Ruvu Shooting na Yanga, ambapo wenyeji wametamba kusaka kisasi, huku wengine wao wakitamba wanataka kuendeleza rekodi yao ya ushindi na kutokupoteza mchezo wote kwenye ligi kuu bara. Yanga ambao wamefanikiwa kukusanya pointi 10 katika michezo yao minne ya kwanza, leo Jumatatu wanatarajia kuwa wageni wa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu bara unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Championi, ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine alisema kwamba, na nukuu maneno yake, "Mchezo wetu wa leo una umuhimu mkubwa kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Tumeandaa timu yetu kuhakikisha tunashinda dhidi ya Ruvu Shooting. Tunataka kuendeleza rekodi ya kutokupoteza mchezo kwenye ligi kuu, lakini kubwa zaidi kuongeza ari ya kikosi kabla ya kucheza na Al Hilal, alisema Andre Mtine. Naye ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tunaingia katika mchezo huu tukiwa na malengo mawili makubwa ambayo ni kuhakikisha tunaandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuifunga Yanga baada ya muda mrefu, lakini pia kuthibitisha malengo yetu ya kushinda ubingwa msimu huu. Hatuogopi mchezaji yoyote wa Yanga, tuna kikosi chenye uwezo wa kufunga, alisema Masau Bwire. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mastaa Yanga wawekewa mamilioni. Katika kuhakikisha Yanga inatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuiondoa Al Hilal ya Sudan, taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba mabosi wamepanga kuweka mamilioni ya kutosha kama bonasi kwa wachezaji. Kwa sasa Yanga inajiandaa kuikabili Al Hilal katika mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Chanzo kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa uongozi unataka kuona timu inatinga makundi na kuwanyamazisha wanaoamini Yanga haina uwezo wa kufanya vizuri kimataifa. Na nukuu alichokizungumza, viongozi tayari wameweka mipango mingi ya kuhakikisha timu inafanya vizuri, ikiwa ni pamoja na kufikia malengo ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na kufuta misemo ya kuwa Yanga haiwezi kufanya vizuri kimataifa. Katika kuhakikisha hilo linatimia, uongozi wa Yanga wakishirikiana na wadhamini wa klabu wamepanga kuweka fedha ya maana kwa ajili ya timu na benchi la ufundi kuhakikisha Al Hilal inatolewa. Fedha ambayo inataka kuwekwa haijawahi kuwekwa katika mchezo wowote ndani ya Yanga. Kwa kifupi, dau hilo ni kubwa na uongozi unaamini litaleta motisha ili kufanya vizuri dhidi ya Al Hilal, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji kuzungumzia hilo, alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, timu imekuwa ikipata bonus au motisha pale ambapo imekuwa ikishinda, hivyo hata kama itatolewa na kuwekwa basi ni siri kwa usalama wa wachezaji wetu. Mipango yetu kama viongozi ni kuona wachezaji wetu wanafurahi na wanafanikiwa kutupa matokeo mazuri katika michezo yetu yote, alisema Arafati Haji. Yanga ambayo mara kadhaa imekuwa haifanyi vizuri ligi ya mabingwa Afrika, msimu huu imedhamiria kufika hatua ya makundi kwenye michuano hiyo. Endapo itafanikiwa kufuzu makundi, itakuwa mara ya kwanza baada ya kupita takriban miaka 24. Msimu uliopita waliishia hatua ya kwanza. Nikushukuru sana kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.